Acha nionyeshe huyu kidogo tu. Inashikangwa hivi. Naona hivi. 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 Haya. Sasa. Haya, Yohana 3:16. Mimi nataka ujifungulie, ndio hii Biblia. Yohana 3:16. Yohana iko pande hii 3:16. Ndio hii Yohana 3:16. Nataka tuende hapo pole pole,
Pole pole tu.
kwa sababu lazima leo tuone ukweli iko wapi. Yohana 3. Haya. Ndio hii 3:16. 16 iko wapi? 16 ndio hii. Haya, inasemaje?
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ili asipotee. Sasa huu mwana ni nani?
Huyu mwana ni Yesu Kristo.
Wapi imeandikwa? Kwa sababu Yohana 3:16 haijataja ni nani.
Yohana 1:1.
Haya, rudi hapo nyuma, ndio hii. Hapo mwanzo.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Asante.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Alikuwako.
Vyote vilifanyika kwa huo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Hakikufanyika
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
kabisa. Mimi nataka mahali ambayo inasema Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu Yohana 3:16 imesema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haijataja ni nani. Sasa ndio nilikuwa nataka nipate wapi ambao Wakristo wanasemanga Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu nikiangalia katika Biblia inasema 6:3 Marko. 6:3 Marko, hebu angalia hii iko vizuri. Hii inakueleza vizuri na ndio nataka wewe mwenyewe usome, usije ukasema tumeongeza. 6:3 Marko. 6:3 Marko, hebu soma 3:6-3 inasema huyu si
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Si unaona? So Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mariamu. Sasa sijui watu walitoa wapi hii nosho ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema ni mwana wa Mariamu, na Mariamu sio Mungu, Mariamu ni binadamu. Na Qur'ani inatuelezaje? Lete Qur'ani, tufungulie Sura Imran 3:45 aone vizuri. Alafu mimi nataka unitafutie kwa Biblia wapi inasema Yesu mwana wa Mungu. Because Yohana 3:16 wachungaji wanaitumia sana, lakini haisemi hivyo. Hii ndio hii, angalia, angalia hii, angalia Qur'ani.
Okay.
Qur'ani nayo inasema kuhusiana na Yesu, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume. So Qur'ani inakubali kwanza Yesu amezaliwa bila baba, ni muujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake huyu mtoto utakayemzaa, jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu. Na Biblia imesema Yesu ni mwana wa Mariamu, kwa sababu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, kazi yake ni kuumba, sio kuzaa.
Sio kuzaa.
Manake Mungu akizaa atazeka. So ndio Biblia unaona hakuna mahali inasema direct Yesu ni mwana wa Mungu. Hii neno mwana limetumika kwa Biblia sana na watu wengi hawajailijua. 5:9, alafu utasoma hiyo unataka kusoma Mathayo uone 5:9.
Mathayo 5:9.
Hii neno mwana limetumika sana katika Biblia, limetumika sana, lakini watu wengi hawajaijua linatumika kwa nini. Halitumiki ati kwamba Mungu ame nini. Inasema heri.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Si unaona? Kwa so wewe ukiwa mediator utaitwa mwana wa Mungu. Haimaanishi umezaliwa na Mungu. Kwa Biblia walitumia terminology mwana. Saa hii ukiona kijana mdogo unaweza muita mwanangu. Hii ni Kiswahili, sio kwamba ule ni mtoto wako umemzaa. Hapana. Mungu hazai, kazi ya Mungu ni kuumba.
So Yesu ni kiumbe cha Mungu. Hebu lete aone Qur'ani 4:171.
Yesu ni kiumbe.
Fungulia. Ni kiumbe kama wewe.
Sisi tunajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa nyinyi ni kujua, lakini ushahidi hakuna. Hebu angalia hapo kwa Biblia.
Tuna ushahidi, tuko na ushahidi.
Hebu lete hiyo ushahidi hapo kwa Biblia yako, hata hiyo ya nini ya simu. Mahali kuna ushahidi 4:171. Nimuonyeshe Yesu ni kiumbe, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Wacha nikuonyeshe hapa. Angalia hapa Qur'an 4:171. Angalia hapa. Sitaki useme au kuona, hii ndio Qur'an. Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni
Ni kiumbe.
aliye umbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu. So Yesu ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu.
Ni kiumbe. Aliumbwa.
Hebu angalia inamalizia ikisemaje. Yesu ni kiumbe kwa tamko lake Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Roho yako imetoka kwa Mungu, roho ya Yesu imetoka kwa Mungu, roho ya malaika imetoka kwa Mungu, kwa sababu sisi zote ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu.
Oe.
Nielewa?
Nimekuelewa.
Sasa huyu Yesu pia alikuwa dini gani? Kwa sababu sisi hapa msikitini tunahubiriwa kila wakati huyu Yesu alikuwa Muislamu. Sasa wewe Mkristo wewe, huyu Yesu alikuwa dini gani?
Yesu alikuwa Mkristo.
Alikuwa akienda kanisa gani? Katoliki, SDA, sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ni nini? 4:16 Luka. Tusomee wewe mwenyewe. Sitaki mambo ati mimi nisome 4:16 Luka. Wewe nataka mwenyewe ujisomee.
4:16
4:16 Luka. Hebu tusomee. Anza 14 ndio usisome nusu.
Akaenda Nazareti.
Anza 14.
14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Asante, alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Enda 16 sasa.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Hapo na siku
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
kama kumbe desturi ni kawaida. Alikuwa akienda sinagogi. Sinagogi ni nini?
Si ni madhabahu
Ni madhabahu. Na mimi nasema sinagogi ni kibanda. Walioandika Biblia waliongozwa na roho wa nani?
na Roho wa Mungu.
Haya, tufungulie hapa nyuma, wameweka maneno magumu, wanakueleza sinagogi ni nini sasa. Qur'ani iko hapa, njoo njoo kabisa. Ndio hii Qur'ani.
Msikiti wa Wayahudi.
Hebu rudia, sinagogi inasema ni nini?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Na Yesu kumbe alikuwa akienda kwa msikiti.
Kwa msikiti
Na ukiona mtu desturi yake anaenda kuabudu msikitini, atakuwa dini gani?
Muislamu.
So Yesu alikuwa dini gani? Mbona mwacheka? Unajua haki haiwezi ficha. Haki haifichiki. Haki huwezi ficha. Ni sio mimi nimeandika hii Biblia, mimi nimezaliwa juzi nikaipata. Na nipata. Haya, swali yako ni gani?
Swali yangu.
Naam.
Mbona nyinyi mnaamini majini?
Mbona sisi tunaamini majini? Swali nzuri sana. Lete Qur'ani 51:56 Qur'ani. Kwa nini tunaamini majini? Sisi tunaamini majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Ni viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kama venye tunaamini shetani ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Kama venye tunaamini kila kitu kina exist duniani kimeumbwa na Mungu. Hakuna kitu kinaweza exist kama kijaumbwa na Mungu. So tunaamini majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna uhusiano wowote na majini. Kwa sababu sisi Waislamu tuko kando, majini wako kando, ni viumbe kama malaika walivyoumbwa nao majini. Sikiza habari walioumbwa kufanyaje. Hebu tusomee 51:56 inasema.
51:56 inasema, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, Inasema sikuwaumba majini wala watu ila wapate kuniabudu.
Naam. Unasikia? Majini waliumbwa na Mwenyezi Mungu na watu waliumbwa na Mwenyezi Mungu. Lengo la majini kuumbwa, wameumbwa wamwabudu Mwenyezi Mungu, na sisi binadamu tukaumbwa tuabudu Mwenyezi Mungu, lakini sisi hatuwaone majini na macho yetu.
Lakini mnawafuga. Mnawafuga, mnawaeka.
Hakuna Muislamu anaweka jini. Ukiweka jini unakuwa mshirikina. Mshirikina maanake wewe ni sawa na mchawi, kwa sababu unatumia viumbe kwa kujinufaisha. Ni haramu kwa Muislamu kufanya ushirikina na jini. Muislamu anamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna Muislamu anayefuga jini, na akifuga huyo anatoka katika Uislamu kwa sababu anakuwa mshirikina, anamshirikisha Mwenyezi Mungu, na ukimshirikisha Mwenyezi Mungu unakufuru. So Muislamu hana uhusiano na jini. Jini ni viumbe kivyao, kama vyenye malaika ni viumbe kivyao, na sisi Waislamu ni viumbe binadamu. Sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu.
Niko na swali lingine.
Lete hiyo swali lingine.
Okay, before Mose.
Kabla hujaingia, nyinyi mnaamini kuna majini wa Kristo?
Sisi tunaamini wako.
Waliumbwa na nani?
Walifukuzwa kutoka mbinguni.
Waliumbwa na nani? Nani aliumba hawa majini?
Ni viumbe wa Mwenyezi Mungu bado.
Waliumbwa kufanya kazi gani na Mungu?
Majini ni nini kwanza? Haswa. Nini mnaita majini?
Majini waliumbwa, walikuwanga viumbe wa kuabudu Mungu.
Basi na sisi ndio
Wakati walikosa kutii amri za Mungu, ndio sasa walifukuzwa.
Sasa hiyo ni kwa version ya yenu ya Biblia na nini?
Yeah, so sisi tunaamini ni viumbe wabaya.
Ni viumbe wabaya.
Yeah.
So Mungu ameumba tu viumbe wabaya wakae tu duniani, kazi yao
Kama vile shetani ni mbaya. Na niko na swali lingine bado.
Alete swali hiyo ingine.
So swali ya pili.
Naam baba.
Mnasema mnafuata Yesu.
Kabisa 100%. Hauwezi kuwa Muislamu na usifuate Yesu.
Sawa, sawa.
Ukiwa Muislamu na ufuati Yesu, we sio Muislamu.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa nini Prophet wenyu Muhammad alioa zaidi ya wanawake karibu wanawake wengi, whereby Yesu alioa, Yesu hakuoa, alafu Musa alikuanga na mmoja.
Naam.
Mbona?
Kwanza Musa hakuwa na mke mmoja. Hiyo habari hauna wewe.
Alikuanga na mmoja.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameoa wake wengi kwa sababu imeruhusiwa na Qur'an. Qur'ani 4:3 Suratu Nisa. Hebu angalia. Mletee hapa aione kabisa. Because kwanza tusidanganyane, sisi ni wanaume. Hakuna mwanaume wa mke mmoja, labda awe ni mgonjwa huyo mwanaume. Ndio unaona Wakristo wanaweka wanawake kando, wanaitwa mpango wa kando, na ni makosa. Ndio unaona ukimwi inakuwa mingi. Kama una uwezo, kama uko na uwezo, kama uko na uwezo unaoa wake wangapi? Sikia Qur'ani inasemaje? 4:3 Qur'ani.
4:3 inasema, Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Naam. Asante.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake.
Asante.
Madamu towafanyia insaf wawili.
Kwanza unaanza na mathna, wawili.
Au watatu.
Au unaoa watatu.
Au wanne.
Au wanne.
Tu. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu.
Sikiza, Qur'ani inasema kama unaona huna uwezo, hauwezi endesha gari vizuri, basi oa mmoja. Kama unaona unaweza endesha gari vizuri kuliko kwenda kuzini, oa wawili. Kama ukiona una uwezo wako ni mwingi, oa watatu mpaka wanne. Wanne ndio mwisho. Swali utakuja, tumalizane na Mose. So katika Uislamu na mpangilio, hii mambo ambayo mmeletewa nyinyi, mmeletewa na wazungu mambo mingi sana. Ona, eh? Because nyinyi mnaambiwa uoe mke mmoja alafu ubebe trust kwa mfuko. Unapata vizuri? So hii trust unashangaa ni ya kazi gani? So unaambiwa kama uko na uwezo oa wawili, watatu au wanne. Lakini kama Mose hauna uwezo, kaa na kamoja, kama taa ya pikipiki kakigonjeka na wewe unakaa hivyo hivyo. Unanipata eh? Ndio akaoa. Sasa Yesu hakuoa kwa sababu Yesu anarudi.
Akirudi kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuja ataoa na atazaa watoto na atakufa. Hiyo ndio imani yetu.
Hiyo ndio imani yenu.
Naam.
Oh.
Lakini Yesu alikuwa ni Muislamu, lazima umwamini katika Qur'an, kwa sababu sisi hatutofautishi manabii. Sisi tunaamini manabii wote, sio kama nyinyi mnaamini nabii mmoja Muhammad mnamkataa.
Unajua kwa nini hatuamini Mohammed?
Naam.
Sababu in the whole scripture, in the Quran inaongea kuhusu Yesu, sio?
Qur'an inamtaja Yesu
Na kuhusu kuzaliwa kwake.
kabisa.
But in the Bible hakuna mahali imetaja Muhammad.
Wewe ndio hujasoma, imetaja.
Nimesoma vizuri. Hakuna mahali imetaja.
Unataka nikuonyeshe mpaka jina yake?
Okay, nionyeshe mpaka jina yake. But before nionyeshe, sikia, before nionyeshe,
Haya, Nyakati Nyakati 1:16. Mfungule nimuonyeshe mpaka jina ya Muhammad. Hawa kusoma ndio hamsomangi, na nikuonyeshe mpaka utabiri wa Muhammad ndani ya Biblia.
tunasomanga. Nionyeshe leo. So alafu Muhammad hakuna mahali imetabiriwa atakuja huku duniani.
Na kuonyesha saa hii. Na kuonyesha saa hii.
But Yesu imetabiriwa mpaka na Quran.
Haina shida.
Atakuja huku duniani na alikuanga akuje akufe ili tuweze kupata uzima wa milele.
Naam. Hakuna hiyo andiko katika Biblia, hakuna andiko hata moja inasema Yesu anakuja duniani akufe ndio tupate uzima wa milele.
Iko
Hiyo utanionyesha saa hii. Ngoja kidogo, utanionyesha saa hii. Wacha kwanza nimalizane na hii utabiri wa Muhammad. Kwanza tuanze na jina ama utabiri?
tuanze na jina.
Na jina, asante. 1:16 Nyakati.
Hii
Moja
Nimuonyeshe kabisa asije akanini.
ni Biblia.
Kapande juu ya jua kidogo isimulike. Hii ni Biblia Nyakati.
moja, ndio hii Nyakati, mambo ya Nyakati
1:16.
1:16 ndio hiyo
Nataka ione vizuri.
17 16.
Haya, nataka anze hapa 15 tusomee. Nataka wewe mwenyewe utusomee. Haya.
Wana wa Shemu wapi?
Nataka utusomee hapa jina, majina hapa na Muhavi.
Na Mhivu, Mohavi na Mwaki na Msini na Mwavadi na Msmari, Mhamadhi.
Mwaki. Mwarvadi na Mo.
Mhamadhi.
So hawa wameweka Muhammad.
Muhammad. So huyu Muhammad ndio Prophet Muhammad.
Hawa wamemwita Muhammad. Anaitwa Muhammad. Ni ti wameweka Muhammad. Alafu Muhammad amezaliwa wapi? Ametoka wapi? Saudi Arabia, si ndio?
Ametoka Saudi Arabia.
Arabuni, si ndio? Aya 21:13 Isaya. Mimi nataka nikuonyeshe mpaka utabiri wake. Unajua mfungulie Isaya 21:13. Nikuonyeshe mpaka utabiri wake kwa Biblia. Unajua tatizo kwa nyinyi kwa kanisa hampewi nafasi ya kusoma. Unaambiwa ukisoma Biblia umesoma, umestudy.
Sisi tumesoma Bible, tumestudy. Sisi ni walimu.
Leo asante, mbarikiwe sana.
Leo.
Leo ni vizuri nimepatana 21:13.
Isaya ngapi? Sisi ni walimu.
Nyinyi ni walimu. Asante sana kwa kupatana na walimu. Isije nikapatana na wanafunzi wakasema na walemea.
Sisi si wanafunzi.
61
21:13 Isaya.
13 Isaya ndio hiyo.
Isaya.
21:13. Nataka asome vizuri sana. Aha.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Kumbe Mungu anasema kuna ufunuo uko wapi?
Uarabuni.
Na ufunuo unafunuliwa watu gani?
Ufunuo.
Ufunuo nani wanafunuliwangwa?
Watu wako kwa giza.
Watu wako kwa giza ndio wanaletewa ufunuo, lakini unaletewa individual the prophet. 3:7 Amosi inasema Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia siri yake manabii wake.
Funulia watumishi wake.
So watumishi wa Mungu ndio wanaletewa ufunuo.
Ufunuo.
So tunaambiwa kuna ufunuo unapelekwa wapi?
Uarabuni.
Na Muhammad alitoka wapi?
Uarabuni.
So kuna ufunuo unapelekwa Arabuni kwa Muhammad,
Kwa Muhammad.
na hii ni Biblia.
Hii ni Biblia.
So Biblia inatabiri kuna nabii anatoka Uarabuni. Oh, unafika wewe.
Sawa.
Wewe enda ufike, wewe ni mwalimu utarudi, ukirudi utatupata hapa.
Leo mimi ninaambia
Kabla uende.
Wewe tunataka kwanza tumalizane na huyu.
Ile swali nilikuwa nauliza ukiwa hapa.
Nataka uulize, Mose wacha akimbie kazi alafu anarudi.
Sababu ni wewe
Wacha nikimbia kazi ninarudi.
Ukimbia alafu urudi saa hii saa hii.
So mimi leo next Sunday tunawabatiza.
Kimbia urudi. Hapa hapa tuko hapa. Leo hakuna shida, tuko tayari. Maji ikipatikana tunabatizwa. Haya, uliza swali yako.
nilikuwa nauliza.
Asongea sasa kidogo. Unaye aulize swali yako.
Mwenyezi Mungu aliumba binadamu.
Naam. Naam.
Na akaona si vizuri akuwe peke yake, akaumba msaidizi wake.
Naam. Naam.
Kuna mahali imeandikwa kwa Korani ama kwa Biblia aliumba wasaidizi wake watatu, wanne, watano?
Naam. Asante. Kuja njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Mzae umesema?
Kitu ya kwanza nimekupata vizuri.
Usinipata
Anasema kuhusiana na kuoa wake wengi. Anasema Adam alipoumbwa aliumbiwa msaidizi ambaye ni Hawa.
Oh, yeah.
Hakuumbiwa wasaidizi. Lakini uumbaji kitu hajaelewa kwamba Adam alipoumbwa ameumbiwa mke mmoja na hakuna mtu amekataa. Hiyo ni ukweli.
Yeah.
Lakini hujajiuliza Adam alipoumbwa alizaa watoto, watoto wake walioa kutoka wapi?
hapo, sijui.
Sasa unaona Adam alikuwa ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatueleza Adam alikuwa anazaa, Hawa alikuwa anazaa mapacha, anazaa kijana na msichana.
Nisomee
Akizaa ule kijana na msichana hawawezi kuoana, wanakuwa ni brother na sister. Anazaa mapacha wengine, hawa mapacha aliyozaa wengine wanaoana na wale, so walioana brother and sisters, kwa sababu hakukuwa na watu duniani, kwa sababu ndio chanzo watu wameanza. Lakini saa hii ni haramu kuoa sister yako, kwa sababu wanawake ni wengi na watu ni wengi. So saa hii wanawake ni wengi, ndio unaona wanaume kama una uwezo unaambiwa uongeze, lakini sio lazima. Kama wewe ni tuktuk unakaa na kamoja, na kama unatosheka na mmoja kaa na huyo. Kitu kinakatazwa
hapo mimi nakataza.
Lakini
Hapa mimi nakataza kabisa. Nataka unifungulie mahali Biblia imekubali ongeza mpaka 10, sababu kuna uwezo.
Paul akasema
sio kuongeza,
leta Biblia niwafungulie.
Soma. Sio sema tuongeze.
sio kuongeza mpaka 10. Mimi sijakwambia uongeze na nguvu, nimesema
Kama uko na uwezo. Soma Biblia. Tukipata kuna Biblia, uende kesho mnichukue kwenu.
Mimi nawafungulia.
Hakuna shida na kutolea saa hii, wala usiwe na wasiwasi. Mimi nakutolea. Una swali lingine?
Sawa.
Hakuna eh? Haya, uliza sasa swali yako wewe.
Aya, hii ya
Lete swali yako. Unajua sasa nyinyi walimu kwanza ndio wazuri sana.
tuko hapa kwa hii mambo ya kuoa mabibi wengi.
Hiyo tusamaliza because
Sijapata ufahamu bado.
fahamu wapi shida iko wapi?
Sisi tunajua Mungu aliumbia Adam mke mmoja, si wake wawili.
Sio wake wawili.
Mbona nyinyi Waislamu mnaoa wanawake wengi?
Tumekupa aya kwa Qur'ani. Surudi hapo ndio nimalizane na hapo. Ibrahimu unamjua?
Ibrahimu ni baba wa imani,
Alikuwa na wake wangapi?
more than two.
Sasa kama Ibrahimu alikuwa na wake zaidi ya wawili na Ibrahimu alikuwa rafiki ya Mungu, sasa wewe na Ibrahimu nani anajuana na Mungu zaidi? Kama Ibrahimu ako na wake zaidi ya wawili, wewe na Ibrahimu nani anajuana na Mungu zaidi?
Wacha nikufungulie hapa kwa Biblia.
Because Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Alikuwa na Sara, alikuwa na Hagai na alikuwa na mke mwingine anaitwa Ketura. Alikuwa na wake watatu. Na hii maswala ya kuoa nimekueleza iko ndani ya Qur'an, na nimekueleza kama una uwezo kuliko kuzini, afadhali uwe na wake wawili kuliko uletee mke wako ugonjwa uwe na mke mwingine. Sasa hii sijakulazimishia wala haijalazimishiwa.
Lakini ni vile Biblia yangu inaniambia hapa,
Unanipata? Kwanza Biblia hakuna mahali inasema wewe Mkristo uoe, kwa sababu Yesu hakuoa,
Paulo mwenyewe anatuambia hivyo.
Paulo hakuoa. So mtu ambaye hajaoa hawezi kukupa na mawaidha ya ndoa. Paulo kwanza hakuoa, na kama Paulo hakuoa hawezi kupa mawaidha ya ndoa, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza hana mke. So Paulo angeoa ndio angekupa mawaidha ya ndoa. Sasa wewe unafuata Paulo ama Yesu?
Lakini Paulo alikuwa amejazwa na Roho wa Mungu.
Paulo alikuwa na roho wa Mungu?
Ndiyo,
Kuna andiko yote inasema Paulo alikuwa na roho wa Mungu?
waliwekelewa mikono na wakapokea Roho wa Mungu.
Na nani? Paulo hakuna mahali asaiwekewa mikono. Kwanza Paulo maneno anayozungumza 3:7 Rumi. 3:7 Rumi nikuonyeshe. Paulo alikuwa kwanza anampinga nini?
Tambui Yesu ni mwana wa Mungu.
Karibia hapa. Kama una hiyo swali uulize, kwa nini hatutambui Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa sababu Mungu wetu sio mwanamke wala sio mwanaume. So Mungu hazai. Mungu ni kuumba, anaumba. So Yesu ni kiumbe cha Mungu.
Mungu haendi maternity kuzaa, anayezaa ni mwanamke, anapata mbegu ya mwanaume, lakini Mungu sio mwanaume wala mwanamke. So Mungu hazai, so Mungu hana mtoto, Mungu ana viumbe.
Ah?
Sisi ni viumbe wa Mungu, we are the creature of God.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sehemu gani inasema Yesu mwana wa Mungu?
Fungua Biblia.
Wapi?
Mose, fungua Biblia.
Wapi?
Wacha nikufungulie Luke chapter 1.
Ngapi? Njoo hapa, njoo hapa. Wapi? Wapi? Angalia njoo hapa kwanza, njoo hapa.
Fungua Biblia.
Luke chapter 1.
Mwalimu, fungua Biblia.
Wapi inasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mimi leo nina challenge.
Asante.
Fungua Biblia.
Haya, kuna anafungua. Nataka niulize kitu moja. Haya, Yesu akiona Mariamu anamuhitaji
Mariamu si mamake.
mamake, na Yesu akiona Mungu anamuhitaji. Mbona unaenda? Wanyonyi, njoo hapa tuongee. Unajua sasa wewe unauliza swali unakimbia. Sasa hutaki tumalize. Si wewe umeniambia Yesu mwana wa Mungu.
Mwalimu,
Haya, mwalimu ndio hapa basi tumalizane na mwalimu niende kwa nini nyingine. Ah, uko na swali lingine?
Wacha nijibu hiyo. Mzae kuja hapa.
Uko na nini nyingine? Swali lingine ndio tuna ya
Niko na hiyo jibu. Malaika akamwambia, hiyo ni Luka 1 mstari wa 30.
naam.
Haleluya.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Naam. Ehe. Ehe.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Ehe. Na kuzaa mtoto mwanaume. Yes. Ehe.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha Daudi.
Ehe. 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 Asante. Andiko iko sawa. Yesu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Ataitwa mwana wa aliye juu. Aliye juu ni nani?
Ni nani?
Ni Mungu.
Wapi andiko aliye juu ni Mungu? Andiko moja tu. Andiko moja tu, aliye juu ni Mungu, kwa sababu shetani alikuwa juu, nani Henoko ako juu. Wapi andiko moja? Malaika wako juu. Sasa wapi andiko moja? Mungu ndiye aliye juu.
Hiyo nimeshinda.
Asante, sio kushindwa, nataka tuende polepole ili uelewe. Yesu alizaliwa na nani?
Alizaliwa na Mariamu,
Asante. So Yesu akiona Mariamu anamuitaje?
anamuita mama,
Asante, mama yangu. Na Yesu akiona Mungu atamuitaje?
atamuita baba yangu.
Asante. Naye Mungu akiona Mariamu atamuitaje? Mbona unacheka? Si wewe umeniambia Yesu akiona Mariamu anamuita mamangu. Yesu akiona Mungu atamuita babangu.
Mungu ndo aliumba Mariamu.
Sasa goja. Sasa Mariamu kwa sababu basi wako wamepata mtoto na Mungu, subhanallah. Kama wamepata mtoto na Mungu, wataitanaje wakionana? Bwana nani?
Lakini si Korani yenye imesema malaika ndo alitokea Mariamu akamwambia utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Goja kwanza. Kwani wewe ukiwa na bibi unapata mimba kwa uwezo wako ama kwa uwezo wa Mungu?
But tunaamini kupitia neno chochote kiko possible.
Hakuna shida, nimeuliza hivi, wewe ukiwa na bibi yako unapata mimba kwa uwezo wako ama kwa uwezo wa Mungu?
Lakini Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Hiyo tarudi, ndio nataka kwanza tumalize hapa kwako.
Yesu alikuwa ni
Wewe ukiwa na bibi yako unapata mimba kwa uwezo wako ama kwa uwezo wa Mungu?
si kwa uwezo wangu.
Ala. So wewe unapatanga mtoto kwa uwezo wako, sio kwa uwezo wa Mungu?
Si mimi ndio nimebeba watoto.
Ai. Sasa nyinyi wa Kristo inaonekana hamjafunzwa, ijafunzwa kupata mtoto unapata kwa uwezo wa Mungu. Hauwezi kupata mtoto kwa uwezo wako.
Lakini naye
Kuna watu wengi wameoa na hawana watoto. Mtoto anayepeana ni Mungu. So Mariamu akapewa mtoto na Mungu. Wewe ukapeanwa kwa babako na mamako na Mungu, kwa sababu watoto wanatoka kwa Mungu. Lakini watoto ni viumbe wa Mungu, sio Mungu anawazaa anawaweka mahali. Ni kuumbwa, wanaumbwa na Mungu. Kwa sababu Mungu anafanyaje? 44:24 Isaya. Hebu tusomee. Unajua tatizo, hamkufunzwa 44:24.
Isaya ngapi?
Hamkufunzwa kwamba uwezo wa Mungu. Hauwezi kupata mtoto kwa uwezo wako. Unapata mtoto 44:24. Unapata mtoto kwa uwezo wa Mungu. Hebu sikia inasemaje?
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi,
Asema hivi. So Mungu ndiye ameumba watu wapi?
Tumboni
Na Yesu alikuwa wapi? Tumbo ya nani?
ya Mariamu na Mungu.
So akaumbwa na nani? Na wewe ulikuwa kwa tumbo ya mama? Wewe ulikuwa tumbo ya mama yako.
Si ndio?
Ukaumbwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe wewe na Yesu mliumbwa na nani?
Na Mungu.
Nyinyi ni viumbe wa nani?
Mungu.
Basi ndio hiyo.
Sasa nikuulize.
Nyinyi sio watoto wa Mungu.
Sasa nikuulize.
Mungu anaumba anavyotaka, lakini wewe unauliza unapotea. Haya, uliza.
Nikuulize, kama Yesu aliumbwa na Mungu, vile tumesoma na Biblia.
Kabisa.
Na tumesoma kwa Biblia ya kwamba ni Roho Mtakatifu alikuja kwa Maria ndiye akazaa Yesu.
Mariamu. Kabisa.
Nani baba ya Yesu?
Baba ya Yesu nani? Tulia hapa. Qur'ani 3:45. Ametajwa baba ya Yesu ni nani? Qur'ani 3:45. Hebu sikia baba ya Yesu ni nani? Na ukumbuke pia malaika walikuja kwa Ibrahimu wakamwambia atazaa mtoto. So malaika ndio wanaletanga ujumbe. Sasa sikiza baba ya Yesu ni nani kwa Qur'an 3:45.
3:45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. Asante. La kukuambia
Jina lake Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuzaa mtoto bila ya mume. So Yesu hana
Ako na baba.
Asante. Baba Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Asante. Na wewe ukiomba our Lord's Prayer unaombaje?
Mungu.
Unaombaje? Our Father?
Baba yetu yuko mbinguni.
Mungu ndiye amekuzaa?
Yes.
Wewe umezaliwa na Mungu?
Yeah.
Kitambulisho yako inasema ni babako ni Mungu.
Mimi ni wa Mungu.
Wewe ni kiumbe cha Mungu ama umezaliwa na Mungu?
Nimezaliwa na Mungu.
So wewe haujaumbwa na Mungu?
Hapana.
So wewe ni mtoto wa Mungu?
Yes.
So wewe na Yesu ni kitu moja kwa sababu nyote watoto wa Mungu.
Yes.
So babako wewe Mungu?
Ni Mungu.
Ajabu sana hapa Rongai tumepata mtoto wa Mungu. So mtoto wa Mungu ako Rongai. Anaendesha pikipiki hapa Rongai. Huyu mtoto wa Mungu hatari sana. Kwanza wewe sio mtoto wa Mungu. Lete Qur'ani tumuonyeshe kabisa. Qur'ani 4:171 tumuonyeshe vizuri.
Qur'ani 4:70
Na moja. Watu inatakana wafunzwe sana. Yaani ati huyu ni mtoto wa Mungu. Yaani kitambulisho imeandikwa, mbona kitambulisho yako haijaandikwa Josephat wa mtoto wa Mungu?
Mimi mtoto wa Kitambulisho ni ya Kenya, lakini kwa jina mimi mtoto wa Mungu.
Wewe mtoto wa Mungu. Sikiza habari hapa, njoo uone hii Qur'an.
Soma.
Inasema enyi
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilopelekewa Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Naam.
Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu.
Naam.
Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenyu.
So Qur'ani inatueleza sisi ni viumbe tulioumbwa na Mwenyezi Mungu na ni roho zilizotoka kwake Mwenyezi Mungu. So sisi sio watoto wa Mungu kwa sababu Mungu anayezaa atakuwa ni Mungu dhaifu. Mungu anaumba. Tumeumbwa kutokana na Adam, kutokana na asili moja ya Adam, matope. Na ndio unaona tukifa tunarudishwa kwa mchanga
Mimi wanarudisha kwa mchanga ni mwili, lakini moyo haendi kwa mchanga. So it means ile moyo niko nayo ni ya Mungu,
kabisa. Tunaambiwa na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho zingine. Roho ya umbwa imetoka kwa nani?
si ni kwa Mungu.
Kwa umbwa ni mtoto ya Mungu. Ndio, unajua roho zote zimetoka kwa Mungu. Umbwa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu kwa sababu iko na roho, na hiyo roho imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Na roho yako imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
So roho zote zimetoka kwa Mungu. So sisi sio watoto wa Mungu, sisi ni viumbe wa Mungu. Wewe unamjua Muhammad?
Najua Mohammed.
Muhammad ni nani haswa?
Ni kiongozi wa Waislamu.
Muhammad sio kiongozi wa Waislamu peke yake. Muhammad ni kiongozi wa watu wote, ndio mtume wako na mtume wangu. Yaani ametumwa kwa ajili ya watu wote. 21:107 Qur'an. Tumuonyeshe huyu kuhusu Muhammad. Yaani wewe ni ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ni venye tu hujui mtume wako ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume wangu ni Yesu.
Mtume wako sio Yesu. Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Hatambui mtu mweusi. Na kuonyesha saa hii, tulia kwanza.
Yohana 3:16.
Tulia kwanza, hebu angalia Qur'ani 21:107. Hebu angalia hapa. Nisomee hii.
Hii tafsiri inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Naam.
Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekewa kwa watu wote.
So Muhammad ndiye ametumwa kwa watu.
Wote.
Asante. Na wewe ni mtu, si ndio? So Muhammad tumepata kwa Qur'ani ametumwa kwa watu wote. Hebu turudi kwa Biblia tuulize Yesu. Je, wewe Yesu umetumwa kwa watu gani? 13:23 kwanza Matendo ya Mitume. Hebu angalia. Yaani wewe mtu mweusi kama mimi, mtume wetu ni Muhammad, sio Yesu. Yesu tunamwamini kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini katumwa kwa wana wa Israeli.
13, lakini Yohana 3:16.
Tarudi hiyo Yohana 3, hakuna shida. Kwanza tumalize hii uniambie. 13 Matendo ya Mitume 23.
Matendo ya Mitume
13:23. Maswali mazuri sana hapa eneo ya Rongai. Wallahi Mwenyezi Mungu awaongoze muwe Waislamu. Tena ule pastor ameenda 13:23. Nataka aone na macho yake. Angalia.
23.
Yesu ametumwa kwa watu wale.
Ndugu yangu anasema katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yani Yesu kama alivyoahidi.
Mungu ameletea watu gani?
Israeli.
Israeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Mimi ni Mwafrika.
Sasa Mungu anasema amewaletea Israeli Mwokozi, na huyu Mwokozi aliyeletewa Waisraeli anaitwaje?
Yesu.
Yesu. Kumbe Yesu ni Mwokozi kwa watu gani?
Israeli.
Israeli.
Lakini
Kabla hujaenda, lakini hebu tumuulize Yesu mwenyewe. We Yesu ulitumwa kwa nani? 15:24 Mathayo. Fungulie ndio aone kabisa. Alafu huyu ananiambia yeye ni Mwisraeli. Kama wewe Mwisraeli njoo hapa nikuonyeshe. Mungu anakataa kabisa usijiite Mwisraeli ukiwa ni Mluya ama Kikuyu.
Anasema ni 15 mstari wake ni wa 24.
Aya, 15:24 Yesu anasemaje?
Inasema hivi, akajibu akasema, sikutumwa, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
24. Yesu akajibu akasema, Yesu anasema So Yesu anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Ya Israeli.
Na wewe sio Mwisraeli? Ama wewe ni Mwisraeli?
Mimi ni muamini na mfuasi wa Yesu.
Sasa utamfuataje Yesu wakati Yesu ametumwa kwa Waisraeli? Na Yesu anasema mpaka siku ya mwisho, wakati atakapoenda wanafunzi hawatahukumu watu wengine, ni Waisraeli peke yake. So wewe utakuwa nje. 19 Mathayo 27. Hebu muonyeshe. Sasa wewe utakuwa hauko.
9:27 kitabu cha Mathayo.
Wewe ni ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mtume wako ni Muhammad.
Anasema ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Angalia. Nimeacha.
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu, mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12, viti 12, mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Nyinyi mtaketi mkifanyaje? Sikiza, hata katika ufalme utakaokuja Yesu anasema hawa watakuwa wanahukumu kabila 10 na ngapi?
Na mbili.
12.
Ya 13 yako iko wapi?
Kuna mkikuwa anamkusia hapo.
Yesu hakutambui. Na ndio unaona uko hapa Kenya hujui lugha ya Yesu kwa sababu Yesu hakutumwa kwako, lakini sisi tuko hapa Kenya tunajua lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ametumwa kwetu.
Soma.
Usistuke, kuwa mpole.
Siwezi stuka.
Tunasoma nimeiweka
Haya, unanipata?
Soma hiyo.
So Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli.
Hajatumwa kwa Wakristo.
Hajatumwa kwa watu wote, hajatumwa kwa Wakristo.
Na Wakristo walitoka wapi?
Wakristo walitoka wapi? Swali nzuri sana.
Wakristo walitoka wapi?
Nne. Kwanza Wakristo walitoka wapi?
Soma kwanza Matthew 16:5.
Na Waislamu pia walitoka wapi?
Lete vizuri. Wakristo walitoka wapi na Waislamu walitoka wapi? Hiyo ni swali nzuri sana.
Yeah.
Wacha tuanze na Wakristo walitoka wapi. Matendo ya Mitume 11:26. Wakristo walitoka wapi? Swali nzuri.
11:26.
Alafu unao Waislamu walitoka wapi? Angalia hapa na nini yako.
Ndio hiyo. Angalia hapa Matendo ya Mitume 11 mstari wake wa 26 inasema.
Anza 25.
25 inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Sasa unasikia, mara ya kwanza Paulo ndiye analeta Ukristo katika Antiokia. Alafu nifungulie Wakorinto 4:15 ndio ajue kabisa. Mara ya kwanza yako nitakusomea. Mara ya kwanza watu wanaitwa Wakristo katika mji wa Antiokia chini ya Paulo, anaitwa Dr. Paulo. Sasa sikiza Paulo anasemaje kuhusu Wakristo 4:15.
Wa kwanza pia.
Wakorinto wa kwanza 4:15. Paulo ndiye ameanzisha Ukristo, na ndio unaona kanisa ya kwanza, usidanganywe na mtu, ni Roman Catholic. Hizi zingine zimekuja juzi juzi na imejengwa pale Vatican. Hiyo ndio ya kwanza. SDA imeanza hapa na mwanamke anaitwa Helen Gabriel White hapa America, Michigan, juzi juzi wakiwa na Mike Miller. Hizi zingine zote zimekuja juzi juzi. Catholic ndio ilikuwa imejengwa na akina Paulo kwa sababu wametumwa na Warumi, kwa sababu Paulo alikuwa ni Mrumi. Angalia hapa anasemaje Paulo.
Paulo anasemaje? Hii ni Wakorintho wa kwanza 4:15 anasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu.
4:15. 10. Kwa nini? Sikiza, Paulo anasema yeye ndiye amewazaa. So Paulo ndio ameanzisha Ukristo. The movement of Christianity ni ya Paulo, na ndio unaona Israeli hakuna Ukristo. Google katika nini yako, angalia vizuri Israeli, percentage ya Wakristo ni wangapi? Ikipita mbili njoo unipige viboko. We uko na simu na nini utaangalia. Sasa Uislamu umetoka wapi? Patie hapa 22:78 Qur'ani. Njoo sasa uone Uislamu mahali nao umetoka. Ukristo umeletwa na Paulo. Kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu anaenda msikitini. Musa alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu Muislamu. Na ndio unaona nyinyi katika mapokeo ya Ukristo Yesu alikuwa Muislamu na msikiti aliyokuwa akienda huko mpaka leo unaitwa Baitul Maqdis, uko pale Palestine, huko mpaka leo. Unaitwa Masjid Al-Aqsa, iko mpaka leo pale Israeli, ambayo ndio Jerusalem ya sasa, mahali Yesu alikuwa akienda kuabudu. Na ndio unaona Yesu alikuwa akivaa kanzu, Mariamu anachorwa mpaka na Wakristo akiwa amevaa buibui. Huwezi chora Mariamu amevaa miniskirt ama trouser, hata Wakristo watakuchapa kwa sababu wanajua Mariamu alikuwa ni Muislamu na Yesu alikuwa ni Muislamu. Na kwa Qur'ani nitakuonyesha walikuwa akiingia msikitini. Angalia hapa sasa, tumalizane, Uislamu umetoka wapi? 22:78. Naam.
22:78 baada ya audhu billahi minash shaitani rajim nasema, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Angalia hapa.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Sikiza, dini ya Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Malizia.
Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Ibrahimu alikuwa Muislamu kabisa 100%, wala hiyo haina shaka, na nitakuonyesha kwa Qur'ani alikuwa ni Muislamu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu. Kumbe Uislamu umetoka kwa Mungu. Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu, lakini Ukristo umetoka kwa Paulo, lakini Uislamu umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu. Qur'ani 2:138. Haraka haraka ndio aone vizuri. Qur'ani 2:138. Huyu leo naenda naye msikitini inshallah biidhnillah. Maanake 138 ndio aone kabisa Uislamu umetoka kwa nini? Kwa Mwenyezi Mungu. Angalia hapa, angalia hapa.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Sikiza, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba, kuweni na nyinyi Waislamu.
Sikiza, Mungu anakuambia kuweni na nyinyi Waislamu, kwa sababu Uislamu ni pambo ambao Mwenyezi Mungu ametupambia. Uislamu ni dini iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu na ndio dini ya ukweli, haina shortcut.
Sio kama nyinyi mnaweka mambo mingi, mtu akifa sanduku sijui suti ambao haiko kwa vitabu, hata kwa Biblia hakuna. Kupeleka hata mtu kwa mochari hakuna. Krismasi mumeweka hakuna. Krismasi ni mwizi aliachiliwa kutoka gerezani, sio kuzaliwa kwa Yesu. Hiyo unajua?
Hiyo ninajua.
So unajua Krismasi ni mwizi aliachiliwa kutoka gerezani. Sasa mbona Wakristo wanasherekea na hawajui?
Iko kwa Biblia yangu.
Uliza swali. Karibu ndugu.
Sasa uliza swali yote maana
Nilikwambia usome Matthew 17 verse 5.
njoo hapa basi na usipotee kuja hapa.
Anaisoma tukisikiliza.
Njoo hapa kabisa. Maanake sitaki uhepe, nataka tu ukianza swali tunamalizana na wewe, tunaenda kama ni msikitini au kanisani. Hapa tunamaliza.
Kuna mmoja atabatizwa.
Mmoja anabatizwa. Alafu kwanza nataka kuna kitu pia nataka tukimalizia. Nani alisema sadaka wachungaji wapewe sadaka? Andiko gani kwa Biblia? Na maisha Yesu ameishi duniani akihubiri, wapi Yesu aliitisha watu sadaka? Because sadaka imekuwa ni wizi, kuibia watu mali yao.
10%.
10% pia ni wizi, haifai kukuliwa na pasta.
Nitakutolea kitabu.
Na ndio nataka unitolee saa hii, because mimi nitakutolea kwa Qur'ani. Zaka, sadaka inafaa kupewa maskini, sio kupatiwa mchungaji.
Soma, soma, soma ndugu, soma hiyo Matthew 17 verse 5.
Tolea.
Haya,
Anasema tumsomee Mathayo 17 mstari wa 5.
asante.
Inasema kitabu cha Biblia.
Naam.
Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Wingu.
Meisha.
Asante.
Nani alisema ni mwanangu?
Ni
Haijasema, imesema sauti kutoka wingu likasema huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Hebu tuulize Yesu, hii sauti ni ya nani? Ni ya Mungu au ni ya shetani au ni ya nani? 5:37. Sikiza Yesu anasema aje? Sauti ya Mungu kama walisikia. 5:37 Yohana.
5:37.
Yohana 5:37. Naona dakika zinakwisha kwisha. Nataka tumalizane na huyu mchungaji mambo ya sadaka. Maanake hapo ndio naona watu wanaibiwa sana.
5:37.
5:37.
Inasemaje 5:37?
Yesu anasemaje?
Inasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamukuisikia wakati wowote.
Yesu anasema, njoo hapa, mbona unahepa? Sio mimi.
Yesu tunamuuliza, je, sauti yake?
Yesu anasema sauti ya Mungu je, imewahi sikika? Rudia 37.
Anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamukuisikia wakati wowote, wala sura yake hamukuiona.
Wala Yesu anasema sauti ya Mungu haijawahi sikika wakati wowo.
Tuliona sura ya Yesu.
Wote.
Sasa hiyo sauti haikuwa ya Mungu.
Mbona hii Biblia inachanganya sisi?
Mimi na
Hii Biblia inawachanganya kwa sababu hamtaki kusoma.
mimi hata
Unanipata? Hamtaki kusoma. Nyinyi mnataka msomewe na mchungaji alafu mpande mbegu.
Hebu fungue Matthew kwanza. Matthew 17 verse 5. Nimesoma Biblia hiyo kwanza.
Tumerudia vizuri, hakuna mahali imesema sauti ni ya nani. Inasema sauti ikatoka kwa wingu. Na Yesu anasema hii sauti inaweza kuwa ni ya huyu 6:70 Yohana. Kuna mtu pia alitoka huko winguni 6:70 Yohana. Hebu sikia Yesu anasemaje? 70 Yohana. Because Yesu anasema sauti ya Mungu hamkuisikia wakati wowote. Sasa hii sauti inawezekana kuwa ni ya huyu Bwana 6:70 Yohana.
Lakini sauti ya Yesu ni ya Mungu.
Inasemaje?
Kuna hii Trinity ambayo
Inasemaje?
6:70 tukiendelea inasema, kabla tuende kwa ndugu, inasema Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenasara, na mmoja wenu ni shetani?
Inasemaje?
Alinena Yuda mwana wa Simoni Iskarioti.
Aya imenitoka kidogo. Yesu anawajibu anawaambia, nilimuona shetani akishuka kutoka winguni. Hiyo nitakutafutia because Yesu amesema sauti ya Mungu haijawahi sikika wakati wowote. Haya, nataka nimalizane na huyu alafu tuingie kwa huyu dakika moja.
wacha tumalizane.
Sadaka. Mimi nataka kwanza kwa sadaka 9:60 Qur'ani kwanza.
Haya,
Alafu tueleze 6:90 Qur'ani. 9:60 Qur'ani. Alafu kaketu anasema Trinity, yani Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
haya.
Hiyo ni kitu imeletwa na wa Roman Catholic, haina maandiko yoyote katika vitabu.
6:60.
Hebu sikiza kwanza, usome kwanza hiyo kwanza, usikize ya Qur'ani, sadaka inafaa kupewa watu gani? 960.
9:60 iko hapa, sadaka hupewa watu hawa mafakiri, maskini
Sikiza, sadaka inapewa watu hawa mafakiri na maskini.
wanaozitumikia.
Asante sana. So sadaka kwa Qur'ani tunaambiwa huwa inapewa nani?
Maskini.
Maskini. So maskini ndiye anafaa kupewa sadaka, sio mchungaji ambaye anatembea na V8.
Sadaka.
Wewe unaenda kumpatia 1000, itakuwa akili yako haifanyi kazi, kwa sababu yeye ndiye anafaa kukupa. Kwa moski, njoo hapa ukiuliza sadaka kwa moski imesemekana ipewe maskini. Wewe ikiwa uko na pikipiki unatoa sadaka unampatia yule hana pikipiki, sio ati yule ako na miguu anapatia yule ako na Range Rover. Unanipata vizuri?
Ninakupata.
Na kwa Biblia Yesu amehubiri miaka yote. Kuna wakati asaitisha sadaka?
Hajawahi.
Kama Yesu hajaitisha sadaka, na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. So unafaa watu wasiitise nini? Na unajua Yesu alikataa sadaka 12:7 Mathayo. Hebu nisomee.
Wacha kwanza nikufungulie hii Malaki 3 mstari wa 8 mpaka 10.
Asante. Asante.
Je, mwanadamu atamuibia Mungu?
Asante.
Lakini nyinyi munaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Nanyi mumelaaniwa kwa laana, maana mumeniibia mimi. Naam, taifa hili lote.
Kabisa. Hakuna mahali Mungu anasema upelekee pasta. Katika Malaki 3:10 haijasema
Malaki 3:10 nasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo cha chakula katika nyumba yangu.
Kabisa.
Katika nyumba ya Mungu.
Nyumba yangu kabisa. Amesema kuletwe chakula, kuwe na chakula. Hajasema ipewe pasta, haijasemekana ipewe pasta.
Mtoe dhabihu.
Kwa sababu ukipeleka chakula, kwa mfano Wakikuyu zamani, Wakikuyu walikuwa wanachukua chakula karibu hapa, wanapeleka garani, yani wanaweka kwa garani hivyo, ili watu wale maskini wanakuja wanachukua kile chakula wanaenda kula, lakini sio matajiri wale. So nyinyi mmegeuza ikawa kuhubiri neno ya Mungu ni biashara. Mchungaji anafungua kanisa, anaweka bibi yake ndio treasurer, wanachukua hiyo pesa wanaenda kufanyia mambo yao. Pesa ambayo inatolewa inafaa kupewa masikini, sio matajiri wa kule. Mtu ambaye yuko na gari ndio anafaa kutoa apee yule hana gari. Lakini wewe unatoa 1000 unapea mchungaji anatembea na V8 ama Range Rover, gari ya 30, 30, 32 million, alafu unampa 1000. Hii kichwa yako itakuwa haifanyi kazi. Unafaa kupatia maskini. Maskini ndio wanafaa kula hiyo hela. 12:7. Sikiza, Yesu anakataa kwanza hiyo mambo ya sadaka, kwa sababu watu, kitabu cha Mathayo 12:7.
Kitabu gani? Mathayo 12:7.
Hapa kwa sadaka ndio kuna shida sana, because watu wanafanyia mahubiri kuwa ni deal. Ndio unaona saa hii unatafuta mtu anatembea hivi anasema amevunjika mguu na kuombea receive, ati anakuwa vizuri ili watu watoe sadaka, unaone wewe na bibi yako. Ni makosa kutumia neno ya Mungu kujitajirisha. 12:7 Yesu anasemaje?
Lakini kama mungalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Maana So Yesu anasema anataka rehema wala sio nini?
Si sadaka.
Na ndio unaona maisha yote Yesu hajachukua sadaka. Sadaka inapewa maskini, wale watu hawajiwezi waweze kuinuka. Lakini watu wamefanya corruption na serikali inafaa ingilie. Sadaka ni mali ya maskini. Ndio unaona tuko na maskini wengi kwa sababu sadaka yao inakuliwa na wachungaji na wanakula kwa njia ya dhuluma. Sadaka hata sasa ukitaka ubarikiwe, tafuta mtoto hana uwezo, nunulia kiatu, nunulia uniform, Mungu atakubariki. Hiyo ndio sadaka inakubalika. Tafuta mama hana uwezo, nunua unga mpelekee. Hiyo ndio sadaka Mungu anaitaka, sio sadaka ya kupea.
Lakini si Malaki ametuambia tupeleke sadaka kwa kanisa, kwa nyumba ya Mungu.
Amesema zaka. Kuna tofauti ya sadaka na zaka. Zaka inatolewa mara moja kwa mwaka, inapelekwa kwa nyumba ya Mungu ili ijulikane maskini ni wangapi, wanakuja wanachukua. Tajiri hawezi kuja kuchukua zaka wakati yeye ana mali.
Wale wanapelekewa kwa nyumba ya Mungu. Kama sisi Waislamu tuna kitu inaitwa Baitul Mal. Baitul Mal, kila Muislamu yule tajiri analete mali yake, inawekwa pale, inajulikana maskini ni wangapi, anapewa yule maskini, sio yule tajiri, kwa sababu tajiri ndio anafaa kutoa. Lakini sasa mimi nashangaa mchungaji anakaa Karen, ako na pesa ya kutosha, alafu we maskini ndio unampa, ambao wewe unaishi kwa nyumba ya matope. Haya, njoo ulize swali yako moja tumalizie, manake muda inaenda ya kusaidia.
Hapo kwa sadaka. Nauliza, sadaka itolewe ipelekwe kwa nyumba ya Mungu.
Sio sadaka, ni zaka. Zaka inatolewa chakula, kama ni mbuzi uko nazo unatoa mbuzi hivyo. Lakini sadaka ni tofauti na zaka. Na ikipelekwa nyumba ya Mungu, maskini ndio wanagawiwa, sio ati inakuliwa na mchungaji.
Okay, kwa mfano mchungaji kama sisi wa Katoliki, mchungaji anaishi kwa kanisa, anafanya kazi ya kuhubiri.
Naam. Naam.
Okay, kazi yake ni like ni atujenge faith yetu tu, kazi ya kuhubiri akiwa pale kwa kanisa, hakuna kazi penye anaenda.
Naam.
Unajua ni jukumu letu tuone huyu padri vile anakaa pale juu hakuna kazi anaenda, kazi yake ni anafanya kazi ya uchungaji hapo.
Nani alimkataza kufanya kazi? Kama ni mchungaji anafaa anafanya kazi kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ikifika Sunday ndio aende akahubiri. Mbona akatae kufanya kazi? Vitabu inasema kama hufanyi kazi hata kula usikule. Sasa mbona wewe unakataa kufanya kazi, unatarajia watu wengine wakufanyie kazi?
Ndio yeye anafanya kazi tu. Zile kazi zenye tunge, okay, zile kazi za tuseme kwa mfano
Kumeadhiniwa. Acha tuingie kwa msikiti. Wewe utakuja vizuri, lakini sadaka inapewa maskini. Kwanza Roman Catholic, kama wewe ni Roman Catholic, mimi nilikuwa Roman Catholic na nilikuwa altar boy. Kwanza kwa Roman Catholic kuna vitu ambazo mnafanya ambao hazifai. Kuna sanamu. Sanamu ziko 21 kutoka haraka haraka.
Ya ziko
Mungu amekataza mambo ya sanamu, na nyinyi mnaweka sanamu katika nyumba ya Mungu. Mungu anakataza sanamu yoyote.
sanamu pale
Haina explanation yoyote. Mungu amesema, hebu sikiza 21, msomee haraka haraka.
21 inasema hivi, Mungu akanena maneno haya na yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Angalia hapa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Malisia.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Asante. Mungu amesema usijifanyie sanamu ya nini?
ya kuchonga
Na nyinyi mmejifanyia sanamu ya nini?
kuchonga, lakini
Na Mungu amesema usijifanyie sanamu ya.
let me explain it to you. We don't hatuabudu hizo. We
Mimi sijasema mnaabudu. Mungu amesema usijifanyie.
venerate our prayers through them.
Oh, sasa maombi mnapitishia kwa ile sanamu. Unajua, usinidanganye, mimi nilikuwa Mkatholiki, nilikuwa Mkatholiki na nilikuwa altar boy. Mimi najua tulikuwa tukienda pale kwa ile sanamu ya Mariamu, unapiga magoti, unamwambia Mariamu mtakatifu uliojaa neema, niombee sisi na wakosefu, na unatubu dhambi zako pale kwa ile sanamu. Na wengine tulikuwa tunaweka sadaka pale kwa ile sanamu, na sanamu haisikii, imejengwa na mikono ya binadamu. Yaani mtu kama mimi nimekaa nimechonga sanamu, alafu wewe unakuja kuiabudu ile sanamu, ati maombi ipitie kwa sanamu. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ndio ukaona makanisa mengine wakapigana na Katholiki, wakakataa hiyo masanamu, kwa sababu Mungu amekataza sanamu. Lakini kumeadhiniwa, wacha kwanza tuingie kwa msikiti. Kumeadhiniwa, lakini swali yako hatuwezi jibu saa hii. Kumeadhiniwa, na kukiadhiniwa lazima tutii. Wacha tuingie tukaswali magharibi, takuja siku ingine. Shekhe atapanga, alafu mpange vizuri Sunday wakati mko free.
Tutatafuta siku ingine. Mimi kwanza
Nyinyi wachungaji wadogo, nataka muende msikitini mkamwabudu Allah.
na sisi tunataka nyinyi mbatizwe na maji, mkuje kanisani, tuendelee kuhubiri kuhusu habari njema ya Yesu, ndio mpate uzima wa milele.
Haya, sawa sawa sawa, basi inshallah. Haya, shukrani sana.